Mwaka 2009, Jesse Morton aliyekuwa mkuu wa propaganda kwa kundi la kigaidi la Al Qaida nchini Marekani alizindua jarida mtandaoni linaloitwa Jihad Recollections ambalo miaka kadhaa baadaye lilizaa majarida ya Dabiq na Rumiyah ya kundi lingine la kigaidi la Islamic State. Mkamiti Kibayasi anasimulia zaidi.
Majarida mawili ya mtandaoni yenye kutoa taswira mbili, moja linatukuza ugaidi na jingine likionyesha vurugu zake.
We're using a template.
Tunatumia mfumo ule ule ambao umekuwa na mafanikio katika jitihada, na kwa kuwarudisha nyuma unaweza kumaliza propaganda zao.
Akiongea na VOA kutoka eneo lisiloweza kutajwa, Morton aliyekuwa chifu wa propaganda wa Marekani kwa kundi la Al Qaida na mwanzilishi wa jarida la kwanza la kundi hilo, Jihadi Recollections, tangu aachane na ugaidi, sasa anatetea ujumbe wa aina nyingine kupitia jarida lake linaloitwa Ahlul Taqwa.
And so what we
Kwa hiyo ambacho tumekuwa tukikifanya kuliko kuonyesha picha za watu wakiua kama vile ni kitu kizuri, tutakuwa na picha za watu waliokufa mitaani, ambapo kuna doli la mtoto likiwa limekaa pembeni ya mfuko wenye mwili.
Jarida hilo lenye kurasa 39 linashindana na majarida mengine ya jihadi kwa ubora wake, lakini linatoa maono tofauti ya kundi la Islamic State au IS. Katika barua yake kwa mhariri, Morton aliandika kuwa Ahlul Taqwa haina dhamira ya kuua magaidi bali kumaliza mawazo yao mabaya. Mshirika wa Morton katika jarida hilo ni Mitch Sibe, mkurugenzi wa zamani wa intelijensia wa polisi katika jiji la New York, Marekani.
Clearly, the message, the idea.
Kwa kweli ujumbe, mawazo ya ISIS yapo, ingawa organization yenyewe ni ya kihalifu.
Hivi leo Morton na Sibe wanaendesha kampuni ya Parallel Networks, kundi linalofanya kazi kuwabadilisha mawazo wapiganaji wa jihadi wa zamani na wengine wenye msimamo mkali. Ahlul Taqwa ni kichwa chao.
So we thought in order to challenge that message,
Tuliona ili tuweze kupambana na ujumbe wa ISIS, ujumbe wetu sio tu lazima uwe wa kipekee, lakini pia unahitaji kufikishwa kwa njia ambayo watu ambao wanapendezwa na mawazo ya ISIS watataka kuangalia pia.
Wakati jarida jipya limezua mjadala wa amani na heshima, vilevile limepelekea vitisho vya kuuawa kwa waanzilishi wake. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.